Watoto hawafahamu, watafahamu nini? Watoto wakikaa pi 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 pi, piga makwaju watoke watoto. Mtu mzima anawakodisha watoto kwenye banda game, na sisi unaona ana bwana da bwana kawatutulizia watoto wetu. Maana ilikuwa sasa hivi mtaani kulikuwa hakuna watoto, lakini yule jamaa toka kuweka game pale katutulizia watoto wetu. Huyu ndo anoharibu watoto, mkamateni kwanza huyu. Mtoto ukiweka shilingi 100 ndani haikai. Ananyatia mtoto mdogo anajifundisha kuiba. Ananyatia 100, unamwona. Tunakwenda wapi Waislamu? Zamani ilikuwa ndani ya nyumba kama kuna uaminifu utajua. Zamani ilikuwa ndani ya nyumba hata kama pesa itapotea ndani ya nyumba, mtoto ndo wa mwanzo kusema mama pesa hii, baba pesa, umeiona wapi? Nimeiona pale. Hajui hata anaijua ni pesa, lakini kutumika kwake hajui. Leo hakuna mtoto asiyojua kutumia pesa kwa ufisadi. Hakuna mtoto asiyojua kutumia pesa. Magemu mitaani, mtoto mdogo anakuwa na kipande cha simu, huna pa kumfanya. Anacho kipande cha simu. Kuna siku mtoto niliwakuta wamekaa, halafu Sheikh Nyundo akisema oh, mawaidha yake sijui haifai hata kusikiza, acheni kasumba hizo, mitoto ishaharibika. Hakuna watoto wa kuficha saa hizi. Mitoto ishaharibika. Tena mimi wala sisemi wazi, nasema kwa mafumbo, lakini bado mmekamata kwamba tusiseme. Tizameni watoto wenu hao basi, au watoto wetu tuwatizame wanavyo vipande vya simu. Niliwakuta chochoroni wanaonyeshana singeli, kabonyeza mtoto ka download pale, pia basi lile bibi likijiongoa hivi na jamaa yuko hivi, hihi, watoto wanacheka hihi. Alafu sijui mawaidha yake hupati kusikiliza hata walipo watoto. Watoto wenyewe wako, watoto mshawaharibu, alafu tena mnasingizia balaa. Sie tunatoa watu huko aliko, balaa limekuwa kubwa. Kuna mambo mengine hujui hata useme vipi, inabidi useme kidogo, upite kwenye nyanja. Watu wanakatazwa kitu, kile kitu kinafanyika kwa staili mbalimbali, sisi ndo tunazoiga, au amesikia tumezungumza safi safi wazi wazi, basi tu. Basi tu. Yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim, wanatamani kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu biafwahihim, kwa kutumia vinywa vyao kutangaza vibaya yanapotangazwa. Wallahu mutimmu nuri, Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake, walau karihal kafirun, japo kama makafiri watachukia. Japo kama makafiri watachukia. Inajulikana kuna watu wanachukia, ndio maana yake. Kwa hiyo dhulma inatengeneza maradhi. Mtu anaweza kupata matatizo kwa sababu ya dhulma. Madhambi mengi vile vile yanaondosha afya za watu. Vyakula visivyofaa. Tukisema vyakula visivyofaa ni vyakula vya haramu, hali ya kuwa vile vyakula ni halali, lakini chumo lake la haramu, ndio vyakula visivyofaa. Na kuna ambavyo vilivyoharamishwa kabisa, na kuna vyakula ambavyo hata watoto wadogo hawatakiwi kula, leo tunawapa. Kwa nini makosa siwe mengi? Tizama inapofanyika sikukuu ya Idi. Idi ikiingia watoto wote watizama wanavyoharibika, kwa sababu wazee sasa hivi hawajui hata watoto wanastahili kula chakula gani. Zamani watoto walikuwa wanakatazwa, wakifika hirimu hirimu za kuanza kunguruma nguruma, mama chai yangu iko wapi? Isa, naam, chai yangu iko wapi? Mama anakuwa anashajua kwamba huyu kashabalehe, sauti isha change, sio Isa yule. Zamani alipokuwa akiitwa Isa, mama, bado hapa hajajielewa. Lakini mama, chai yangu iko wapi? Ndo kwanza kijana balehe, mama yake kamwekea supu mzito.
Kijana kaekewa supu, ayo mashaka yake alionayo si madogo, halafu mnamwekea supu imefanya visiwa. Mama anaona anampenda mwanawe na baba anasema anamboresha mtoto. Mtoto kwanza linaanza kuvimba hivi, yale peke yake ni matatizo. Kijana kashaanza kubadilika, wakati wote aweza kumrukia mtu. Tunayafuga wenyewe matatizo. Ukiambiwa utambua haki za wanadamu, hutaki kumpa vyakula vyenye siha. Zamani tulikuwa tukipiga mashelisheli tu, piga mashelisheli, lakini leo kijana anapiga chipsi, tena anapiga chipsi zege. Mtoto mdogo unamkuta anakatia chipsi zege, akishakatia chipsi zege na mishkaki, supu, kijana baleghe, amani atakuwa nayo? Akilala unamsikia analia kama mbwa mwanga. Fanya maskhara nini? Hatari. Uislamu umekwenda mbali, na Uislamu ndio umemaliza maisha ya watu. Umewaanzisha watu maisha na umemaliza watu maisha. Watoto waache kupewa vyakula vyenye hasira kwenye nafsi, vyakula vyenye hasira kwenye nafsi. Wajane, punguzeni vyakula vyenye hasira kwenye nafsi. Wanafunzi, mnawaita wanafunzi haya, lakini wapunguzieni. Lakini leo tizama anavyokatia wanafunzi. Funzi anakatia vyakula, mtoto wa kike anakatia mpaka toto hilo, maneno watu linajimwaga tu, mpaka watu wanapoteza imani kwa mtoto wa shule. Ulezi huu kazi, na mtoto ingelikuwa kalelewa mapema anafahamu vitu kama hivi, ingelikuwa anapunguziwa punguziwa. Sasa watoto wamekuwa free. Malezi mtu mpaka chaji yake mpaka kwenye kula. Na ndio maana unakuta hata kwenye majela huko, kazi ngumu alafu chakula upate uingie adabu. Kazi ngumu alafu chakula pigwa bapa. Alafu vyakula vyenyewe alafu havina strong. Lakini leo ukianza kukataza, hivi vyakula usiwape watoto. Kwani vina nini? Unaulizwa. Baba yake naye hutaki watoto waboreke. Maana watu wanaitwa kina baba yake. Mimi sikubali kuitwa baba yake. Hapo hapo mtu namsita. Mimi si baba yake, baba yake nani? Oh, hata Bibi Aisha aliitwa baba yake, Bibi Aisha aliitwa mama yake fulani. Ndio alikuwa akipewa moyo kwa sababu mama Aisha radhiallahu anha alikuwa hana mtoto. Sasa bwana Mtume alikuwa kama anamboresha ili angalau ajisikie. Lakini sisi tuna watoto wetu tena baba yake, baba yake nite bwana, ala. Baba Aisha bwana, baba Aisha, baba Aisha bwana. Ndio tuitwe mabwana, sio wanaume. Na mwanamke unamuita bibi. Vitu namna hii. Sasa vyakula. Jamani, tunazungumzia kuhusu vyakula. Athari nyingine, kuna vyakula vya kisunna tunavikosa. Tende hatuli mpaka Ramadhani ndio tule tende. Asali vile vile hatuli. Asali zenyewe shira. Wanasokota shira, wanaongeza, wanabaka nyuki wahuni wanatia. Wanaingiza nyuki. Alafu mnaambua chupa 15,000. Kale utizao utavoharisha. Dhulma hiyo. Nyie wauza asali nyie. Tunawaambia dhulma hiyo. Tunatakiwa tuwe maziwa. Maziwa safi. Maziwa watu wanajaza maji. Kuna jamaa mmoja anasema naleta sasa hivi namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe.
Maziwa mimi nilikuwa nikichukua muhogo mbichi ule na umenya, alafu natwanga kwenye kinu. Nikisha twanga ule unavurugika, ukishavurugika najaza maji mle kwenye kinu. Nikishajaza maji napata weupe ule nachanganya na maziwa. Yale maji ya muhogo yale. Muhogo mbichi ule. Muhogo mbichi anaumenya ule. Alafu anatwanga kwako. Kwa anasema mwenyewe ufisadi anaofanya. Alafu kinu kinajazwa maji tele. Alafu inapigwa chujio ile cha kipigwa chujio maji meupe yale kama chokaa. Alafu ngoma unaingiziwa mle. Wa. Wewe kila ukinywa maziwa unasema maziwa yake mazuri. Na mhogo wenyewe mtamu sasa. Maziwa matamu. Maziwa matamu sana huyu jamaa. Ana maziwa matamu. Huu ni huu mtakwenda jibu. Sasa hivi mnajidai mmefunga. Maziwa yenyewe mnatuuzia ndo haya. Tunakwambieni muache tabia hii, wafanya biashara ya maziwa. Dhulma hii. Yeah. Maziwa, dhulma hii. Yeah.